Mwandagasya,
Naam, Isa Besni Mwakilembe.
naamini naendelea vyema.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Sawa sawa, wadau wetu wa IBM, MBM, wababe wa kivita, historia ya dunia wanataka hasa kujua kuwa nini kinachoendelea kwa sasa hivi kwa sababu ya hivi vita vya Urusi na Ukraine.
Ndio. Ndio.
Lakini tumeona manyang'au wametaka sasa kukaa chini na Putin ili waweze kuongea. Sasa watu wana maswali mengi, ni nini hasa kinachowafanya watake sasa hivi kukaa chini wakati waligoma, wakati walijua Putin ni kama Saddam Hussein walivyomuua, wakati walijua Putin ni kama Gaddafi walivyomvamia na kumuua.
Ndio. Mm.
Leo hii nini kinachofanya manyang'au watake kukaa chini na kutaka kuyaongea, kutaka kuyajenga, kutaka kuyazungumza? Tumeona hata Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani huyu naye alienda alituma ujumbe nafikiri China kuomba kuwa China isaidie kuongea na Putin asitishe vita nchini Ukraine.
Mm. Mm.
Lakini wao ndio walikuwa watu wa mbele kabisa kuweka vikwazo, kusema huyu ni hivi na hivi, wengi kwa sababu ya huyu ukasuku wa taifa la Marekani.
Mm.
Sasa wadau wanataka kujua ni nini hasa kinachowasukuma, ni nini kinachowamotivate sasa hivi kutaka kuongea na Vladimir Putin wakati tangu mwanzo alitaka kuyajenga lakini hawakutaka.
Mm. Mm. Mwakilembe, nikushukuru sana na niwashukuru wana IBM Channel wote. Nawashukuru wote baba wa kivita na historia ya dunia kwa kuendelea kutufuatilia, lakini niseme wazi kwamba wanasema wazungu, Waswahili wanasema basi uonapo mawingu basi ujue tayari huenda mvua kuna sehemu inanyesha.
Sawa.
Na pia vile vile niseme ya kwamba wanasema siku zote mbio za sakafuni basi huwa zinaishia ukingoni. Na vile vile wanasema basi wakati mwingine nguvu ya soda pia inachangia sana. Lakini mimi niseme wazi kwamba Mwakilembe, kama utakumbuka, Putin sio mtu mbaya kama watu wanavyofikiria. Sio nyang'au, sio muuaji kama vile watu wanavyofikiria wao.
Sasa ni kwa sababu ya taarifa, hatuna maarifa ila tuna taarifa kichwani.
Kwa sababu watu wengi wana taarifa lakini maarifa hawana, na swala zima la kuyapata hayo maarifa imekuwa ni kitendawili. Kutafuta maarifa Mwakilembe ni kazi ngumu sana, sio kama vile watu wengi wanavyodhani.
Kweli.
Na swala zima la kufikiria namna gani ya kuchanganua changamoto zako ni swala gumu sana, sio kama vile watu wengi wanavyodhani. Sasa Putin ni mtu ambaye huwa anafikiria sana kwa kina, na sio kwamba ni muuaji ama ni shetani na dini, hapana, isipokuwa analinda kile kilicho chake, anawalinda Warusi walio wengi. Vita vya Urusi vya leo na Ukraine na Umoja wa Ulaya na Marekani ni amani ya Warusi wa miaka isiyopungua 20 ijayo, kwa sababu wakati mwingine wanasema ukicheka na kima ukicheka na kima utavuna mabua. Ni wazi tu, wala hamna shida, wewe cheka naye tu, lakini bado utakuta hamna mahindi, ni mabua tu ambacho anakuangalia na pia anakuchekea. Sasa niseme wazi kwamba kwa nini Putin sio mtu ambaye anapenda vita, isipokuwa ni wazi kwamba wanamchokoza na wamekuwa wakimchokoza, na sio Putin tu, wamewachokoza wengi hata nyuma huko. Sasa Urusi sio watu wa namna hiyo. Na ni wazi kwamba Mwakilembe utakumbuka na wadau watakumbuka kama wanatufuatilia vizuri ya kwamba mapema sana mwezi wa 3, mwezi wa 4 yalifanyika majaribio ya kuzungumza, kukaa meza moja wamalize vita. Utakumbuka Mwakilembe kwamba tayari Uturuki ashaingilia kati tayari, mpaka baadhi ya mabilionea wakina Ibrahimovic wakaingilia kati tayari na Zelensky mwenyewe akatuma wajumbe wakaingilia kati tayari, na Afrika pia Ramaphosa huko Afrika Kusini na yuko pale tayari.
Nakumbuka.
Tulikuwa tunayo kwenye njia ambayo ni sahihi zaidi ya kwamba tuache vita, tuzungumze, tuyamalize. Punde tu baada ya Putin kupeleka vikosi vyake nchini Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, wiki ya kwanza, pili, ya tatu, hatua za mazungumzo dunia nzima, jamani, tuzungumze, tuongee, tuongee. Na Putin alikuwa yuko tayari, akaandaa wajumbe wake na Zelensky akaandaa wajumbe wake, wakaingia kati, isipokuwa ukaanza unyang'au na ujinga ukafanyika. Mwakilembe, nikwambia kitu kimoja kwamba ni nani ambaye alikuwa anataka vita viendelee? Watu wengi hawafahamu. Ni nani alikuwa anataka vita viendelee?
Putin alikuwa hataki vita viendelee.
Sawa.
Zelensky alikuwa hataki vita viendelee. Umoja wa Ulaya, baadhi ya viongozi walikuwa hawataki vita viendelee. Mtu pekee ambaye anahusishwa kwamba yeye ndo alitaka vita viendelee na sio mazungumzo ni Boris Johnson
Okay.
wa kwanza,
Aliyekuwa waziri wa mkuu wa Uingereza.
aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza.
Mhm.
Boris Johnson ni mmoja ya viongozi ambao hawakutaka Zelensky aingie kwenye makubaliano na Urusi. Johnson hakutaka mazungumzo. Johnson alitaka vita viendelee.
Na alikuwa na interest gani katika hivi vita? Kuendelea.
Lengo kubwa si kuidhoofisha Urusi.
Okay.
Lengo kubwa la Boris Johnson ni kuidhoofisha Urusi iwe dhaifu. Walifikiri Urusi ni dhaifu,
Mm.
kumbe sio hivyo. Sasa Boris Johnson ndo alikuwa ni mmoja ya kiongozi ambao walitaka vita viendelee. Wa kwanza huyo Mwakilembe.
Okay.
Wa pili ambaye hakutaka mazungumzo, hakutaka amani, alitaka vita viendelee ni Marekani. Sio Marekani Mwakilembe, ni nani? Ni Joe Biden.
Mhm.
Joe Biden, Boris Johnson ndio viongozi wa mwanzo kabisa ambao walivuruga mazungumzo. Mazungumzo hayakuvurugwa na Putin.
Mhm.
Mazungumzo hayakuvurugwa si na Xi Jinping. Mazungumzo yalivurugwa na Joe Biden na Boris Johnson. Wao hawakutaka mazungumzo.
Mm.
Mwakilembe, unanipata?
Nakupata vizuri sana.
Sasa hawa wao wakasema kwamba wakamwambia Zelensky ya kwamba achana mazungumzo.
Mhm.
Tukashuhudia Mwakilembe, baadhi ya wajumbe wasema mjumbe auawe, lakini katika mazungumzo ya Urusi na Ukraine wajumbe waliuawa,
Ni ukweli.
wale wa ngazi za juu kabisa. Yaani Mwakilembe, mambo ya ovyo kabisa, maafisa wa ngazi za juu kabisa kutoka Secret Services ya Ukraine walipigwa risasi.
Mhm.
Mwakilembe, unaweza kuamini?
Mhm.
Maafisa ambao Zelensky aliwatrust akawaamini kabisa, nendeni, walipigwa risasi. Eti wanatumika na Putin. Mwakilembe anarudi nyuma kwamba tio wanatumika, yani kwamba hawa watu wanatumika na nani?
Mhm.
Na Putin, mamluki, wakapigwa risasi.
Yeah.
Tukashuhudia pia Mwakilembe, bilionea mmiliki wa Chelsea naye akaenda akaingia ndani ya ulingo.
Ni kweli.
Mazungumzo, mazungumzo, mwisho wa siku naye akawekewa sumu, unamsikia?
Mhm. Kimya.
Akawekewa sumu huko huko, kwa sababu Marekani na Johnson walikuwa hawataki mazungumzo, walikuwa wanaamini kwamba wanataka wamfundishe, wanataka vita viendelee. Unajua vita vina mambo mengi Mwakilembe,
Ni kweli.
kupunguza idadi ya watu duniani, si maeneo nchi zisitawalike, vurugu, si na nini, basi tu kumdhoofisha uchumi wa dunia, kumdhoofisha Putin, kwa sababu kuna watu wanufaika kupitia vita.
Mm. Mhm.
Sasa wewe jiulize leo hii Mwakilembe, kama leo hii hivi Zelensky atatoa wapi hela za kulipa?
Hiyo ni shida.
Zelensky, yani Ukraine inaingia kwenye madeni
Mhm.
ya miaka 200 baadaye. Watatoa wapi hela za kulipa Marekani? Hamnaga free lunch kwa Marekani.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo Mwakilembe, hao watu wawili ndio hawakutaka watu waingie kwenye mazungumzo.
Sawa.
Na Putin akasema kwamba, na kumbuka juzi aliongea, akasema wenzangu hawataki mazungumzo.
Mm. Ah.
Sasa Putin akasema kwamba basi mbwai na iwe mbwai.
Mhm.
Kama mmemwaga nini? Mmemwaga mboga, mimi namwaga kila kitu sasa.
Mm.
Mbwai na iwe mbwai.
Ngwai.
Tuingie vitani. Tuingie vitani. Ndio kipigo kimetembea, kipigo kimetembea hapo, wanapiga ukunga, hali ni mbaya, uchumi unakufa, watu wanakimbia nchi yao ambao wamezoea kuishi muda mrefu, hakuna kinachoendelea, ni kipigo, ni kipigo, kipigo cha mbwa koko.
Mhm. Mhm.
Mwisho wa siku sasa walifikiri Urusi ni mwepesi, kumbe Urusi ni lidude likubwa. Na kipindi kile tunazungumza makao na Mwakilembe, tukaambia watu kwamba iko mwezi wa 5 wa 6 hivi,
Mm. Eh, ndio.
tukasema jamani, watu, Urusi ni lidude likubwa
Mhm.
na China ni lidubwana likubwa. Hao wapi nyie? Urusi ni lidude likubwa ambalo wamezoea vita.
Mm. Mm.
Kwani wameanza leo vita wapi?
Hapana.
Sasa nani ambaye, yaani mimi ni nani leo niseme Urusi hamwezi Ukraine?
Mhm.
Urusi vita amepewa vita vingi.
Na nimekuwa nikivitaja vita vingi sana leo, nikivitaja kila siku, ambapo zaidi ya vita 20 kapiga na Urusi.
Mhm. Mm.
Sasa huo mnyoosho, hicho kipigo cha kwenye mshono, hadi jinsi ilivyo, wanapeleka misaada wapi? Wanapeleka misaada wapi?
Mm.
Peleka chakula wapi? Peleka mamluki wapi? Fanya hivi wapi? Peleka mitambo ya ulinzi HIMARS wapi? Mitambo ya NASAMS wapi? Wanafikiria kupeleka mitambo ya ATACMS wapi? Peleka mamluki. Mambo yamekuwa tofauti kila wanapojaribu. Ndio ni kweli, yani pande zote mbili zinaumia, lakini nani anayeumia zaidi? Na Zelensky aliambiwa hivi, tunakusaidia
Mm. Ndio.
lakini usije ukashambulia Urusi. Si kama unanielewa eh?
Aliambiwa na nani?
Na Marekani na Umoja wa Ulaya,
Eh.
tunakusaidia mitambo yote, madege tunakupa, sawa, tunakupa pesa, makombora tunakupa, mitambo yote, lakini usije ukashambulia Urusi.
Mhm.
Sasa hao watu wanakusaidia, wanataka wakuue.
Jamaa kuua.
Yaani ndio maana unaona wewe ushaona Zelensky anashambulia Urusi.
Hapana.
Unafikia hawezi?
Naweza.
Ameambiwa hivi, wewe vita vyako ni hapa hapa, vita vyako ni hapa hapa ndani.
Aha.
Tunakusaidia lakini usije ukashambulia Moscow. Sasa kwa nini?
Ni kwa nini?
Na mimi naona nikuulize na wewe Mwakilembe, unapewa msaada unapewa masharti. Msaada ambao Zelensky amepewa una masharti.
Mm.
Tunakusaidia lakini usije ukashambulia Urusi.
Kwa hiyo yeye aendelee kupigwa tu.
Atapigwa, atapale pale ndani. Pale pale ndani.
Na elimu ya wao kumpa na kumwambia usishambulie Urusi ni nini?
Asi masharti.
Okay.
Maana si operation.
Eh.
Kwani Urusi kavamia nchi yote?
Hapana.
Si operation amesema.
Aha.
Lakini si operation ile. Sasa hivi wamejaa mamluki wengi Poland huko, mpaka kuna mpaka wapiganaji wanatokea nani hapa, wametokea wapi hapa Mwakilembe hapa wapi hapa? Wapi hapa? Hapa Taiwan.
Eh.
Wako wapiganaji wa Taiwan pale nchini Ukraine. Wako pale wengi tu, wanakufa tu, wanakufa tu.
Mhm.
Sasa wakamwambia wewe bwana, usije ukamchokoza sababu Urusi hajatumia jeshi lake bado.
Mhm.
Ukishambulia Urusi unataka nini kingine? Si kufutwa.
Mhm. Na alikuwa anawatokea hapa kwenye msimu huu wa baridi.
Akamwambia wewe ukishambulia Urusi unataka kufutwa.
Mhm.
Na maana hivi tunavyoongea, angeshambulia Urusi Zelensky, tungekuwa tumeshamaliza vita.
Eh.
Tungekuwa tumeshamaliza vita vingesha vyote hivi tunavyoongea.
Aha.
Kwa sababu Urusi hajatumia jeshi lake bado, hajatumia chochote kile.
Mhm.
Ndio maana nanunua kamikaze wapi huko Irani, Fateh Irani, sasa hivi anataka kuagiza ndege huko Irani, atanunua Korea, atanunua China, atanunua watu.
Mhm. Mhm.
Ameishiwa, hajaishiwa akiba, kwa sababu lengo la Umoja wa Mataifa, lengo la Marekani na Umoja wa Ulaya ni kuidhoofisha Urusi kiuchumi, kivita, alafu then baadaye watafute sababu waivamie, itakuwa dhaifu.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa amewaambia jaribuni muone.
Mhm.
Sasa jaribuni muone kama mtageuza Ulaya kuwa chaka la mbwa mwitu. Aliwaambia.